Kubwa umefanya ya kuziumba mbingu na nchi, ukatuumba wanadamu ili tukavitawale viumbe vyote. Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko hivi karibuni amekutana na kuzungumza na wataalamu waliotaalaumiwa katika mazingira wanaoshirikiana kwa karibu zaidi na Baraza la Maaskofu Katoliki Ufaransa kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, yaani Laudato Si. Baba Mtakatifu katika hotuba yake aliyowapatia kwa maandishi amedadavua mambo makuu matatu: umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiekolojia, unafsishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya binadamu na ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, unazungumzia kwa muhtasari mambo yanayotokea katika mazingira, Injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa ekolojia vinavyohusiana na watu, ekolojia msingi, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni elimu ya ekolojia kwa maisha ya kiroho. Maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ukanda wa Amazonia kuanzia tarehe 6 hadi 27 Oktoba 2019 yaliongozwa na kauli mbiu Amazonia, njia mpya ya kanisa na kwa ajili ya ekolojia fungamani. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kusikiliza na kuanza mchakato wa uongofu fungamani unaosikiliza na kujibu kwa makini kilio cha maskini wa ukanda wa Amazonia pamoja na kilio cha dunia mama. Njia mpya za uongofu wa kichungaji zinalitaka kanisa kujielekeza zaidi katika kukuza na kudumisha ari na mwamko wa kimisionari kwa kutambua kwamba linapaswa kuwa ni kielelezo cha Msamaria mwema, chombo cha huruma ya Mungu kinachokita maisha na utume wake katika mshikamano. Uongofu wa kichungaji unajielekeza zaidi katika majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni. Lengo ni kusikiliza na hatimaye kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayokita mizizi yake katika uhalisia wa maisha ya watu mahalia. Uongofu wa kiekolojia ni mchakato unaowawezesha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutambua dhamana na wajibu wa kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Utunzaji bora wa mazingira uwe ni kielelezo cha upendo na mshikamano kwa jirani, ili kuondokana na dhambi ya kutaka kuwanyonya watu wengine, kama ilivyo pia hata katika mazingira, kwa kutaka kupoka na kupora rasilimali hii adhimu kwa ajili ya mafao binafsi. Hapa, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kuna haja ya kufanya metanoia, yaani kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu mitarafu ekolojia. Kwa maneno mafupi, huu ndio uongofu wa kiekolojia. Baba Mtakatifu Francisko ametoa ufafanuzi huu makini kwa kuonyesha chanzo cha dhana ya uongofu wa kiekolojia kuwa ni maadhimisho ya mkutano wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katolika Amerika ya Kusini na Caribbean CELAM uliofanyika huko Aparecida nchini Brazil kunako mwaka 2006, na kunako mwaka 2015 Baba Mtakatifu akachapisha waraka wake wa kitume Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Kipindi chote hiki kimekuwa ni hija ya toba na uongofu wa kiekolojia, changamoto na mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujikita katika uongofu wa kiekolojia. Huu ni mwaliko wa kutambua na kuthamini tunu msingi za maisha ya watu asilia pamoja na kuthamini vipaumbele vyao katika maisha ili kuweka uwiano mzuri zaidi kati ya uhalisia wa maisha na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote. Vijana wa kizazi kipya wanapaswa kutambua asili na mizizi ya tunu msingi za maisha ya jamii inayowazunguka na kamwe wasikubali kugenishwa na mambo mpito. Baba Mtakatifu anasema hii ni changamoto mambo leo katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kuna haja ya kuhakikisha kwamba kuna uwiano bora zaidi kati ya lugha ya kichwa ambayo inajikita katika kufikiri, lugha ya moyo inayojielekeza zaidi katika kusikiliza, na lugha ya mikono ni kutenda kwa ujasiri. Kila mtu anaweza kusikia kile anachofikiri na kutenda kile anachosikia na kufikiri. Huo ni uwiano wa hekima na busara. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huo ndio mwongozo wa uongofu wa kiekolojia ili kufikiri na kutenda kiutu kwa huruma na upendo, kwani mambo yote haya yanahusiana na kukamilishana.
Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wajifunze kuenzi, kuheshimu na kuthamini tamaduni zao. Hii ni changamoto muhimu sana kwa vijana wa kizazi kipya kupiaisha mizizi ya tamaduni zao kama sehemu muhimu sana ya utambulisho wao. Vijana wa kizazi kipya wajenge na kudumisha majadiliano katika ukweli na uwazi na wazee. Wazazi wajenge utamaduni wa kuzungumzana na watoto wao. Baba Mtakatifu Francisko anasema wazee wana ndoto za kinabii, wakati vijana wana muono wa maisha. Ushuhuda ni mahali ambapo waamini wanaweza kugundua mpango wa Mungu katika maisha yao na kwamba hii ndiyo ekolojia ya kibinadamu. Kutoka studio za redio Vatikani ni mwanamazingira wako machachari sana, Padri Richard Mjigwa.
Uhimidiwe,